Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mzee Abduli ambaye ni baba wa Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe. Mzee Abduli amekuja na kufunguka kuhusu Diamond kuendelea kuwaacha wanawake, anaahidi atawaoa afu hawaoi. Amesema, amefunguka mambo mengi, amesema kwamba kinachompa Diamond kiburi ni pesa aliyonayo. Mzee Abduli kaona sio kesi, naye atie neno, kwani tabia mwanangu anayo inasababishwa na jeuri ya pesa tu na si kingine. Kuna wanawake alishawahi kuahidi kuwa atawaoa mpaka leo hajawahi kuwaoa. Hayo ni maneno ya Mzee Abduli, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, hebu acha tukusogezee voice ya Mzee Abduli. Amefunguka mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Hebu tusikilize voice hii hapa, afu tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya Mzee Abduli kuzungumza maneno haya hapa.
Tanzania kwako mzee wangu Mzee Abduli, unazungumziaje Diamond Platnumz kusema kwamba yeye na msanii wake Zuchu sasa hivi ni kaka na dada? Mzee wangu umetafakari kitu gani hapo?
Awe na adabu, ajiangalie naye alipofikia, awe na adabu, ajiangalie naye alipofikia. Mwenyezi Mungu sio mtu wa kuchezewa. Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye uwezo wake, dakika 2 dakika 3 ukakutwa mtu mwingine unaitwa tofauti, na akabaki kukaa mwisho kukaa mwandazima, ukakosa kujielewa na kujifahamu. Mimi naimani kiburi kinamtokea kwenye pesa, na anaamua kwamba ngoja afanye, labda nia yake kwamba kuna uwezo mpaka amue atatembea na ngapi, kwa sababu kuna wanawake wengi wazuri sana katembea nao nyuma, na wengine mpaka tunategemea kabisa atawaoa. Mpaka na mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwenye shughuli ananiita.
Nafikiria umemsikiliza Mzee Abduli alichokuwa anakiongea, lakini wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuandika komenti zao, kila mmoja akiandika ya kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu ni baba yake kabisa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, bwana we mzee, tuheshimiane. Wakati yeye ni mdogo ulikuwa wapi? Upo wapi? Ulikuwa wapi? Upo wapi? Mbona hujamlea? Mbona hujamlea? Usituokote. Yeye ni kijana, haijalishi, ila wewe ulioa na ukatelekeza familia, ukatelekeza familia, ukafata madangulo yako. Sisi tu, sasa tulia, acha maneno yako ya kike hayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, atatembea na yeyote lakini sio aliyeokoka na anayemwamini Yesu Kristo. Lakini huyu hapa, kwani wameshaachana hawa? Niliibiwa simu jamani, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa, huyu baba ex aliambiwa hahusiki na Diamond au Nyange hayupo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wewe kuna mwandishi alisema Zuchu kaachwa, tunaomba utupe feedback jamani, kanunuliwa jana, kanunuliwa cheni kama nani, msanii dada yake msanii au dada yake, ama wewe si ndio ulikuwa bi mdogo unajua? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema atatembea na yeyote lakini sio dada yangu, atatembea na yeyote yule lakini sio dada yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani Mama Dangote na yeye anasemaje? Kwani Mama Dangote na yeye anasemaje jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema yani man. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani, huyu mzee ni baba halali wa Diamond, ona wanavyofanana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sio mpaka, ni mpaka kuongea hujui. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, da, hakika wewe una maneno ya busara sana, ila kwa nini ulitelekeza familia jamani? Hakika wewe una maneno ya busara sana, ila kwa nini ulitelekeza familia Mzee Abdul? Why? Why ulitelekeza familia? Una maneno ya busara, kila kitu ni busara. Kwa nini ulitelekeza familia? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.